TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC, kwa huduma bora na salama ya
Mtazamaji wa Safiri na TASAC, karibu katika mfululizo wa vipindi vyetu vya kuelimisha na kuhabarisha umma kuhusu masuala mbalimbali yanayojitokeza ama yanayofanyika katika shirika la wakala wa meli Tanzania. Na leo tuko hapa katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere, yaani JNICC, ambako unafanyika mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa hati ya makubaliano ya ukaguzi wa meli. Mkutano huu umeanza kuanzia tarehe 26 mwezi Agosti mpaka tarehe 30 mwezi Agosti, ambapo wadau mbalimbali ama nchi wanachama wa umoja huu wameweza kukutana na kuweza kujadili masuala mbalimbali ili basi kuangalia utekelezaji wa hati hii. Karibu ungane nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Kwa leo tunatimiza kikao cha 27 tangu kuanza kwa vikao hivi mnamo mwaka 97. Kwa hiyo sisi kama nchi wanachama wa Indian Ocean Memorandum of Understanding, ambapo ni hati ya makubaliano juu ya ukaguzi wa meli za kigeni katika nchi zilizokuwa pembezoni au katika mwambao wa Bahari ya Hindi au kanda ya Bahari ya Hindi. Kwa hiyo sisi kama memba, miongoni mwa memba 20, Tanzania ilikuwa miongoni mwa memba 6 wa mwanzo kabisa kuridhia hati ya makubaliano juu ya ukaguzi wa meli za kigeni. Kwa hiyo kulikuwa kuna taratibu ambazo zimewekwa juu ya MOU hii kwamba kila mwaka nchi wanachama watakutana kwa siku 5 kuweza kuangalia utendaji na utekelezaji wa MOU hii au makubaliano hayo ya ukaguzi wa meli za kigeni. Kwa hiyo kwa mwaka jana kikao cha 26 kilifanyikia nchini Seychelles au visiwa vya Shelisheli, ambapo pia mwishoni tuliweza kubahatika Tanzania kuwa ni nchi ambayo itaweza kuratibu kikao hichi cha 27 hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa nafasi hii ambayo tumeipata, nafasi ya kipekee. Ukiangalia ni nchi 20 ambazo zinatakiwa zifanye jambo kama hili, lakini kwa mwaka jana tuliweza kufanikiwa tukapata sisi wa Tanzania. Kwa hiyo ndio maana naona mwaka huu kikao cha 27 kinafanyika nchini Tanzania. Aidha kikao hichi kimelenga sana sana kuangalia utendaji na utekelezaji wa hati ya makubaliano juu ya ukaguzi wa meli za kigeni. Hivyo Tanzania kwa mwaka huu tumebahatika pia kwamba tangu kuanza kwa utekelezaji wa hati hii ya makubaliano juu ya ukaguzi wa meli za kigeni tumeweza kufikisha miaka 25. Kwa hiyo tangu zianze kufanyika ukaguzi wa meli hizi tangu MOU ilivyotengenezwa, sasa hivi tunatimiza miaka 25, ambayo pia tumebahatika kama nchi kwamba sherehe hizo za kuadhimisha miaka 25 ya ukaguzi wa meli za kigeni katika kanda ya Bahari ya Hindi maana imekuja imetufikia Tanzania. Kwa hiyo imekuwa kwetu ni faraja na vile vile pia inasaidia kuweza kutoa taarifa, kutoa changamoto za hatua ambazo tumeweza kufikia katika hati hii ya makubaliano ya ukaguzi wa meli za kigeni mpaka sasa. Kwa hiyo mpaka sasa tunavyoendelea kuongea hapa, vikao vinaendelea huko ndani vya kuangalia utendaji na utekelezaji wa hati hii ya makubaliano, ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza mwaka jana ukiangalia kila nchi hapo ndani sasa hivi inaonyesha hatua ambayo imetekeleza, inaonyesha namba za idadi ya ukaguzi iliyoweza kufanya, ambapo Tanzania kwa mara ya kwanza tangu tuingie katika MOU mwaka 1999, kwa mwaka jana tumeweza kufanya ukaguzi wa meli 355, kitu ambacho ni namba kubwa kabisa, kwa sababu ukiangalia historia ya miaka mitano nyuma, kwa mfano mwaka 2019 tuliweza kukagua meli 3 tu ndani ya mwaka mzima. Na mwaka uliofuata mwaka 2020 kwa sababu ya matatizo ya corona basi hatukuweza kukagua meli hata moja. Lakini mwaka uliofuata mwaka 2021 tuliweza kukagua meli 4, na mwaka 2022 tukafanikiwa kukagua meli 32, na kwa mwaka jana tumeweza kukagua meli 355. Kwa hiyo ukiangalia hii trend nzima inaonyesha namna gani serikali ya awamu ya sita inaweza kuendelea kutekeleza hizi hati za makubaliano au hati ambazo tumeweza kuridhia kama nchi. Na kwa kiukweli tumepongezwa, kikao kimepongeza nchi ya Tanzania, tumefanya vizuri sana.
Sisi Tanzania tumechukua juhudi kubwa. Hapo awali kulikuwa kuna changamoto, lakini kwa kadri tunavyokwenda basi tumeweza kupata matokeo mazuri. Na kwa mwaka huu hasa katika ilivyoelezwa katika mkutano huu, matokeo yetu Tanzania yamekuwa mazuri zaidi ukilinganisha na miaka mitatu minne iliyopita. Tulitoka katika kuwa hali ya chini kabisa, lakini sasa tumekuwa katika hali ya juu, na wamesema hapa karibu vyombo 300 na kwenda mbele tumeweza kuvifanyia ukaguzi kwa mwaka huu uliopita. Na kwa kawaida huwa wanafanya pia ukaguzi wa kimataifa, ambapo sisi Tanzania tunaangaliwa performance yetu, na kwa sasa performance yetu sio mbaya. Kwa upande wa changamoto, zinaweza kuwepo changamoto mbili tatu, na hizo huwa hatuzioni sisi peke yetu, kwa vile katika umoja huu kunakuwa na wakaguzi pia au maobserver pia, wale waangalizi au wanatuambia baadhi ya changamoto, na changamoto hizo sisi tukizipata kama serikali tunakaa chini na kuhakikisha tunazipatia ufumbuzi kulingana na vile vigezo vilivyowekwa ndani ya umoja. Changamoto za bahari ziko nyingi na mataifa haya yanakuwa na vigezo tofauti, kwa sababu kunakuwa na vigezo kwa kawaida vya kimataifa. Miongoni mwa hayo ikiwemo pia mambo ya usajili, kwa mfano usajili wa vyombo, lakini pia na ukaguzi wa vyombo vile, uwezo wa kukagua vile vyombo. Kwa mfano, mwanzo tulikuwa uwezo wetu uko chini, tumeweza kupata mafunzo sisi kupitia umoja huu kwa hawa wenzetu, kupata watendaji wetu wakapata mafunzo, na sasa tumekuwa na uwezo mkubwa wa kufanya ukaguzi. Katika suala la sharing of information niyo hiyo hiyo kwamba wao wenzetu wako kule nje wanayaona mengi kwa upande wetu. Wanasema wakati mwingine mwenyewe unakuwa hujioni uko vipi. Kwa mtu aliyeko nje anakufanyia ile assessment. Ile assessment report ni vizuri wao wakashare na sisi, wakatupatia. Na sisi pia yale ambayo tunayaona kwa upande, kwa sababu meli ya Tanzania inaweza kutembea ulimwenguni kote ikakaguliwa. Itakapokaguliwa kutakuwa kuna ripoti ya ukaguzi. Sasa ile ripoti ya ukaguzi inaweza ikabainisha mazuri na mabaya. Kwa hiyo ile taarifa wakituletea sisi tunaweza kujiona, kumbe meli yetu ina changamoto hii au ina mazuri haya. Kwa hiyo sharing of information sisi inatusaidia kujiweka sawa zaidi na kujiweka vizuri zaidi.
Mtazamaji, na sasa tukamsikilize mkurugenzi wa idara ya usalama na mazingira kutoka Wizara ya Uchukuzi, Bi Stella Katondo. Karibu.
Tumekuwa hapa katika mkutano wa 25 wa nchi zilizoko katika ukanda wa Bahari ya Hindi wa makubaliano ya ukaguzi wa meli. Na kiserikali, hasa wizara inayosimamia masuala haya ya uchukuzi katika bahari, na kama tunavyoongozwa na shirika la bahari duniani, International Maritime Organization, tunatakiwa kuzingatia usalama. Na usalama huu, kwa vile vyombo vinavyotumia bahari ni meli, ni kwamba usalama wa meli. Kama unavyofahamu, tuna bahari, tuna bandari. Kwa hiyo kuna meli zinakuja za kimataifa kwenye bandari zetu. Sasa nchi hizi kulingana na jinsi ambavyo IMO imeelekeza, tukawa tumefanya makubaliano kuhakikisha meli zinazotua katika bandari zetu zinakuwa zimefanyiwa ukaguzi ili kuhakikisha kwamba ziko katika viwango vile ambavyo ni vya kimataifa na vinavyoongozwa na shirika lenyewe la kimataifa linalosimamia bahari ambalo ni International Maritime Organization. Kwa hiyo kwa makubaliano haya tunakuwa wameseti standard nini kinatakiwa kuangaliwa, na pia kila mwaka tunakuwa imetolewa kwamba tujikite kuangalia katika maeneo haya. Kwa hali hiyo ni kwamba tunakuwa na hakika sasa meli zinazoingia kwenye bandari zote katika ukanda wa Bahari ya Hindi zitakuwa ni salama. Usalama kwa zenyewe kwanza, zisije zikaleta shida kwa wale ambao wako mle ndani, mabaharia, seafarers. Usalama kwa mazingira, zisije zikaleta uchafuzi katika eneo la bandari na hata katika mizigo na watu na maeneo yote ambayo meli hizo zinafanya safari hizo. Na tunafurahi kwamba kama taarifa yetu iliyotolewa mwaka huu imeonyesha kwamba Tanzania tumefanya vizuri sana katika kuzingatia ukaguzi, kwa sababu pamoja na hayo makubaliano bado unakuta hata sisi miaka ya nyuma tulikuwa hatuwezi kufanya kaguzi kama ambavyo tumekubaliana kwamba tufanye kaguzi hizi. Kwa nini? Hatukuwa na wale wanaofanya ukaguzi wa kutosha. Kwa hiyo tumejitahidi kama serikali, kwanza wameajiriwa wenye weledi na wanapelekwa kwenye mafunzo. Kwa hiyo wameweza kutekeleza kazi kulingana na viwango ambavyo tulijiwekea. Kwa hiyo hata serikali tunafurahi kwamba kwa vile ni wajibu wetu kuweza kufanya usafiri ulio salama na kuusimamia, Wizara ya Uchukuzi kupitia TASAC, hilo kwa mwaka huu tumehakikisha kwamba tumelifanya kwa uzuri kabisa.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, mkutano huu umeweza kuhudhuriwa na nchi wanachama takriban 20. Ungana nami kuweza kuwasikiliza wanachama hao wakiongea kuhusiana na mkutano huu na nini hasa wameweza kufaidika kutokana na mkutano huu kufanyika hapa nchini Tanzania.
Huu muungano ni wa nchi zaidi ya 20. Kwa hivyo inatupatia fursa ya kujifunza kutoka kwa nchi zingine ambazo zimeendelea katika mambo ya ukaguzi wa meli. Inatupatia pia fursa ya kujuana kama majirani na mandugu kwenye hii Indian Ocean, na tukisaidiwa na ile secretariat ambayo iko kule India. Na manufaa mazuri yale tunapata ni kwamba usalama wa baharini unadumishwa, mazingira ya bahari pia yanakuwa yameangaliwa, na wale mabaharia wanaofanya kwenye meli pia wanakuwa mambo yao yanashughulikiwa iwapo watakuwa na matatizo fulani, na zitasaidika. Si lazima awe ako Tanzania, anaweza kuwa yuko kule Kenya, lakini kwa sababu ya huu muungano tunaweza kusaidiana kwa vile tunaelewana na yale masharti na sheria zote pia tunazielewa pamoja.
Tumekuwa tumejitahidi kujadili mambo ya kwamba jinsi gani tutaweza kukagua meli ambao zinadili mambo ya fishery, na tunakuwa tunadili tena jinsi gani ambao tunakuwa tuna hakikisha ambao wafanyakazi wanapata haki zao ambao wanafanya kazi kwenye meli. Kwa hizo zote tunakuwa tunadili nchi zingi, na hapa tuna watu ambao wanatusaidia katika nje kutokea kwenye memorandum mbalimbali kama kutokea Tokyo, huku na Black Sea, wanakuja na Paris MOU, wanakuja hapa wanatuassist kwamba kujadiliana hayo mambo ili tupate uhakikishaji kwamba hao wanaweza hizo vitu tuweze sisi tutumie na sisi kwenye Bahari Hindi.
Kwa hiyo hata TASAC mbali na jukumu lao kubwa wanalofanya la kuzingatia kwamba tunakuwa na usalama wa majini ulio salama ambao unazingatia kuhifadhi mazingira na ambao pia unazingatia masuala ya ulinzi, lakini vile vile tunaona wameweza kwenda mbele na hata kuwa mabalozi wazuri wa kuandaa mkutano mkubwa kama hivi. Kwa hiyo tunawapongeza sana kama wizara na tunawahimiza waendelee na namna hii ya utendaji kazi kusudi vile viwango vya kazi viweze kuendelea juu zaidi na nchi yetu iweze kupata sifa zaidi.
Mtazamaji, natumaini ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ikumbuke kuwa mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Endelea kufuatilia mfululizo wa vipindi vyetu vya Safiri na TASAC kila Jumatatu TBC saa 3 usiku. Asante.
Asante Rais Samia, kazi iendelee. TASAC, shirika la uwakala wa meli Tanzania. TASAC.